Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakutukuza Mungu mwaminifu kwa sababu ya wema na fadhili zako Baba katika maisha yetu. Mungu wetu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa matendo yako makuu ambayo Baba umeendelea kututendea. Ninakushukuru sana kwa ajili ya Ijumaa nzuri ya leo ambayo ulitupa neema kutafuta uso wako Mungu, na kwa fadhili zako umetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Turehemu kwa uovu, makosa na dhambi zetu, na ninaomba ututakase katika roho, nafsi na katika miili yetu. Tusamehe tulivyoshindwa kutimiza wajibu ambao tulipaswa kutimiza Ijumaa ya leo. Tusamehe kwa uovu, makosa na dhambi. Neno lako linasema amelaaniwa yule afanyie kazi yako kwa mkono mlegevu. Na sisi katika siku ya leo Bwana tumefanya mambo kwa mkono mlegevu. Turehemu Mungu wetu. Na ninakuomba Bwana wangu na Mungu wangu utusafishe sasa kwa damu yako Kristo, na tunapoenda kusikia neno lako Bwana, ninaomba ukaseme nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nimekuwa nikijifunza na wewe kwa habari ya maombi mabaya ambayo huwa tunaomba mbele za Mungu. Moja ya ombi baya ambalo huwa tunaomba, moja ya maombi ambayo huwa tunayaomba ambayo hayampendezi Mungu ni namna ambavyo huwa tunamuongopea Mungu. Namna ambavyo huwa tunamuongopea Mungu. Hili ni jambo ambalo nilitamani kulisema. Namna ambavyo huwa tunamuongopea Mungu, tunamdanganya Mungu, tunamwambia Mungu vitu ambavyo sio sahihi. Wakati mwingine unaweza ukashangaa tunawezaje kufanya jambo hili. Isaya 29 ukisoma kuanzia mstari wa 15 mpaka ule wa 16, neno la Mungu linasema, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani. Nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuaye? Ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnenee yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnenee yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Mpendwa mwana wa Mungu, kuna watu huwa wana maombi ya namna hii. Wanamdanganya Mungu, wanamficha Mungu mashauri yao. Kumficha Mungu mambo yako maana yake ni nini? Unamdanganya Mungu. Hutaki kuwa muwazi kwa Mungu, hutaki kumweleza Mungu uhalisia. Moja ya eneo ambalo huwa tunafanya unafiki wa namna hii ni pale ambapo huwa tunakuaga hatutaki kurecognize kwamba hapa kuna makosa tumefanya. Alafu tunaenda mbele za Mungu na maneno ya ujanja ujanja kutaka kujihesabia haki. Yaani hatutaki kukubali kwamba hapa kuna makosa tumeyafanya, ndio maana tuko hivi tulivyo. Mostly huwa tunakuwaga na shida hiyo katika mazingira fulani fulani kwenye maisha yetu, na hii huwa inatusababishia kuwa kwenye mazingira ambayo kwa kweli yanatuweka kwenye hali ngumu sana mbele za Mungu. Na Mungu anaonya kwa kinywa cha nabii Isaya, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao. Ole wao ambao hawataki kumwambia Mungu uwazi wa mambo. Kuna mazingira una struggle kutoka kwenye shida fulani, lakini hutaki kuwa muwazi mbele za Mungu kwamba kwa kweli mimi hili eneo nimechangia kuwa hivi nilivyo, hivyo Bwana ninaomba unirehemu. Yaani tumekuwa na maneno ya kumdanganya danganya Mungu, ya kufunda funda, alafu matokeo yake tunajikuta tunaingia kwenye shida kubwa ambayo wakati mwingine huwa inatuletea shida. Mathalani, mara nyingi tunakuwa tunaingia kwenye shida ya dhambi kwa sababu tu tunakuwa hatuko wazi mbele za Mungu. Biblia inasema, Bwana Yesu anasema wazi kabisa, anasema kwamba tukiwa waaminifu kwenye mambo madogo, yeye atatufanya kuwa waaminifu pia katika mambo makubwa. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza kwa kweli kuwa waaminifu katika mazingira fulani fulani katika maisha yetu, ili tuweze kuwa tupate neema ya kutusaidia. Tunapokuwa tunamuongopea Mungu, Ni kitu ambacho ni halisi, tunajiongopea sisi wenyewe. Mungu anatujua mpendwa jinsi tulivyo. Mungu anajua maisha yetu, anajua kila nukta ya maisha yetu. Tukimdanganya Mungu kwa fedha na mali zetu, tunajidanganya wenyewe, wala sio Mungu. Tunajidanganya wenyewe. Yeye anajua mahitaji yetu, anajua kwamba kuna mazingira ambayo tunapaswa kutubu, kuna makosa tumeyafanya. Mithali sura 12 mstari wa 22 inasema, midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake. Kuna mazingira ambayo kwa kweli watu tunajiona kwanza tunazihesabu baadhi ya dhambi kana kwamba ni dhambi ndogo ambazo hatustahili kuhukumiwa. Hatustahili kuhukumiwa. Tunajihesabia kauongo tu haka, tunaona kama ni kitu ambacho ni kidogo ambacho hatustahili Mungu kutulaumu. Biblia inasema midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, lakini watendao mambo kwa uaminifu hao ndio watu ambao Mungu anapendezwa nao. Tunatamani kupata kibali mbele za Mungu, tujifunze kuwa wawazi. Kuna mambo mengi yameharibika hapa katikati kwa sababu sisi tuna sehemu yetu tuliochangia kufanya hivyo. Ni rahisi sana, ni rahisi sana kumsingizia shetani kila kitu, lakini tuna percent, tuna asilimia zetu ambazo sisi pia tumechangia katika uharibifu fulani fulani kwenye maisha yetu. Tunapokuwa wawazi mbele za Mungu, inatusaidia Mungu hata namna ya kuturehemu, inatusaidia pia Mungu namna ya kutuponya, inatusaidia pia namna ambavyo Mungu anaweza akatuweka huru kwenye mazingira tofauti tofauti. Mimi nikusihi mpendwa mwana wa Mungu, hebu Bwana atusaidie kuwa waaminifu hata kama ni katika mambo madogo, tutamwona Bwana akituinua katika mambo makubwa. Na mimi ningetamani sana kwa kweli Mungu akaturehemu kwenye mazingira ambayo kwa kweli tumekuwa hatui wazi mbele za Mungu. Sio vibaya tukaenda mbele za Mungu na kuomba rehema kwamba Mungu aturehemu katika mazingira hayo ambayo kwa kweli hatukuwa waaminifu, tulikuwa hatumwambii Mungu mambo kwa uwazi kabisa. Hebu tuende mbele za Mungu tukaombe rehema kwa ajili ya hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunatubu kwa sababu ya dhambi ya uongo katika maisha yetu, kwa sababu imeharibu mahusiano yetu na uaminifu wetu mbele zako na kutufanya sisi kutokuwa waaminifu mbele zako. Mungu wa rehema, ninaomba rehema na ninaomba ututakase katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuoshe kwa Roho wako Mtakatifu na ukatuondolee roho ya uongo katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunajitoa katika roho ya uongo ambayo tumeirithi katika jina la Yesu kwenye kila eneo la ukoo, kwenye familia. Tunajitoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaharibu nguvu ya uongo katika maisha yetu, tunaiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunavunja na kuharibu nguvu yoyote ya uongo kwenye maisha yetu, nguvu ya uongo kwenye ndimi zetu, tunavunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila uongo ambao tuliurithi kutoka kwa wazazi wetu, kutoka kwenye familia zetu, tunauangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Tunauangamiza kwa moto. Tunapokea neema ya msaada kutoka mbinguni wa kusema kweli kila wakati katika mapenzi yako, hata katika maombi yetu. Tunaomba Bwana ukapate kutusaidia kuwa wa kweli. Tunafunga kila roho ya uongo ambayo imekuwa ikizunguka katikati ya maisha yetu. Baba, ninaomba ukatufundishe kuwa wa kweli katika njia zetu zote. Baba, ninaomba ukanifundisha Mungu njia yangu katika maisha yangu kuenenda katika kweli. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ukatusaidie kuwa waaminifu. O Mungu wangu na Baba yangu, ninaharibu kila roho ya uongo ambayo imekuwa ikifuatilia maisha yetu. Bwana, ninaomba neema ya kuzungumza kweli kila wakati katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakuomba Bwana wangu na Mungu wangu, tawala ndimi zetu katika jina la Yesu. Tuongoze katika malisho Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana wangu na Mungu wangu, kweli yako ikatamalaki katika maisha yetu. Baba, ninakushukuru hata jioni ya leo tunapoenda kupumzika watoto wako. Ninaomba utukufu wako tuatamie kwa ajili ya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo sio na faida Shagiri 0758 443873. Mungu akubariki.